Maswetu sisi kwetu tuna imani yetu kwamba chumba ukikikuta kina midoli mingi, yani kama umekwenda kwa mtu midoli kwenye sofa kitandani, huyo mtu hana riziki.
Hana riziki.
Hana riziki, sababu sisi tunaamini midoli siku inasema, midoli inaondoka.
Eh, eh. Inaondoka.
Inaondoka kabisa, kinabaki chumba cheupe.
Wale dagaa.
Ile kama mizimwi. Sisi ndo katika imani yetu. Kwa hiyo unapomkuta bwana mara mimi huku unajua wanaume huku mara nyingi sana wanapenda yani mtu chumba kakipambisha, katikati ya kitanda kuna bonge la nyani, dolilo.
Eh. Eh.
Bonge la nyani. Sasa sisi tukifika mwanaume akamwambia lala mpenzi wangu, na mimi sinaogopa.
Kwa nini sasa?
Unaogopa kwamba lile doli usiku linasema, linatusemesha sie bila kusema, bila kujua. Na linapokusemesha linakuchukulia riziki zako.
Eh. Ah, ah.
Wewe mwanaume, na hata kama mwanamke unamuuliza mwanamke unatoa ngapi? Mimi sijabahatika. Unaona?
Mm.
Hawa watoto hawa uliowaeka humu ndani wanafukuza uzazi.
Ah, yani mnaamini. Eh.
Yaani sio naogopa, asilimia nyingi wenye midoli ndani riziki zao ngumu na watoto kuwapata ngumu.
Eh. Kweli.
Mimi siku moja nikamwambia mume wangu, wewe ukilala uwesekagi?
Mm.
Hasa mimi naweseka, lakini naweseka kawaida.
Mm.
Naambia hawa, kwa sisi tukienda kula kwa mabwana, gea lile nyani sikashuka kwenye kiti. Mimi silali nalenga lile nyani.
Akiamu
Naambia alipeke hata kwa jirani, mimi siwezi kulala. Kwa sababu huyu mdudu mkubwa huyu anageuka mbabu. Kwa sababu lile nyani kubwa lile.
usiku. Mm.
Umeelewa? Na sisi wote tunaongea kutokana na sisi.
Mm.
Mimi mwenyewe usikufichi nilikwenda kwa bwana huko Kisarawe, bwana na midoli kama hivi ninavyokuambia. Nimelala hivi usiku, naona midoli inaniongesha, najibishana nao. Mwisho kabisa baba, mikeo baka kurupuka.
Unajibishana na midoli?
Yani naona kama inaniongesha mikelele mimi yani kabisa naona kama inaongea nayo.
Kweli zai.
Kwa hiyo nilikuja kuhadithia kwa watu wazima, wakaniambia na kawaida usiku inaongea.
Mm. Mm.
Sasa kama tunavyosema sie kwamba usiku tufunge maji, yani maji yasiwe wazi.
Bombani.
Yani maji ndani.
Mm.
Sio kawaida yetu gea maji haya kunywa.
Mm.
Vyombo vilikuwa vifuniko vya maji. Na usiku kulala na paka usiku.
Ukiacha wazi kulala naye ndani. Kwa nini?
Kwa sababu tunasema kwamba usiku moyo unatoka.
Mm. Moyo wa binadamu.
Wewe unaenda kutembea nafsi. Sasa ile nafsi inapokutana na paka, umemfuga mwenyewe paka anapokuwa, ndio maana mijitu haiamki.
We.
Unashangaa jitu limelala, aliamki.
Mm.
Akija mtu mzima akiuliza historia yake, huyu paka analala naye.
Mm.
Analala naye mama, huyo nafsi imetoka.
Mm.
Ndio kukutana huyu mwananyau kailuma. Kwa hiyo huyu mtu sisi kweli ndio hivyo.
Mna mambo
Kwa hiyo tunaamini vifo vingi vya usiku vya ghafla.
kwa sababu ya paka.
Nafsi yake imetoka imeenda mbali. Kama hajakutana na paka, basi nafsi imekutana na mnyama wote uko mbali.
Eh. Eh.
Huyu baba tena kurudi nafsi yake imeshindikana. Ndio maana kwa sisi tunalala kimagwiti.
Amlali vizuri.
Ukiona mume kakona amelala tu akurupuka unamwamsha baba nani?
Mm.
Hawe ndo nafsi imetoka. Au saa nyingine unaweza kuweka maji wazi, tuna imani nafsi kiu.
Yaani mkiweka maji, yaani mnafanyaje?
Inaweza ikanywa.
Yaani maji yakiwa wazi?
Yaani si binadamu usiku nataka kurupuka mtu kurupu.
Mm.
Mtu akupuka ataka maji, gea hiyo ipo.
Mm.
Mtu akupuka usingizini.
Eh. Mnaenda kunywa maji, hiyo najua ipo eh.
Anataka maji. Sasa ile maji sisi kwa kwetu yenu nafsi zetu zinavyosema.
Mm. Mm.
Nafsi usiku inatafuta maji.
Ukiwa umelala.
Ukiwa umelala sasa.
Ehe, kwa hiyo.
Kwa hiyo imetafuta maji imechoka sasa, ndo mwingine sasa ile nafsi sasa imepitiliza kiu, ndio mtu anakupa kurupu.
Mm. Mm.
Nataka maji. Maji. Mwingine anasikia usiku labda kaka kurupuka kurupu.
Mm.
Kama kakimbizwa. Jamani nimekimbizwa.
Mm.
Sio kakimbizwa.
Mm.
Nafsi imekutana mitihani, mipaka iliyoshindikana usiku. Ile nafsi inatembea imekutana mipaka. Gea ndo mkimbizano.
Sasa zee hujaniambia maji yakiwa wazi ndo nini?
Ndo nafsi inaweza kaingia mle kwenye maji ikazama.
He!
Kwenye kunywa ikazama. Kwa hiyo unapofunga hata vyakula sio.
Jamani. Kwa hiyo nafsi ikizama kwenye maji kwani inakuwaje?
Wewe uamki, wewe ndo baba jeni bye bye, ndo namba amekufa ghafla.
Eh.
Vifo vya ghafla vinakutana na mitihani.
Jamani, kijiwe mnadanganyana.
Kweli gea ndo hata paka sisi tunalala naye. Mimi mwenyewe ishara na paka. Paka kakajua neti mume wangu ka rusha neti baba, anakulipua nafsi. Kwa watoto tumekupuka tumekaa kitako. Mimi namuuliza mume wangu nafsi umeiona wapi?
Mm.
Paka kasimamisha masikio anawinda.
Eh.
Kuna nafsi ya mmoja pale ilikuwa inacheza cheza. Huyu angeiluma.
Sasa mbona kuna watu wanakaa na paka ndani kwao siku zote?
Sasa wale hajawakuta. Naona nafsi zao zinacheza na ule paka. Lakini mpaka na nafsi zile usiku anaona. Na ndio maana paka zingine wanakumbuka usiku akwanga usoni. Hapo labda kashakimbiza nafsi shakuvaa mwilini na ushakurupuka jasho na kutoka.
Mm.
Kwa hiyo huko ndio tunavyogopa. Ndio maana hata wagonjwa hawa, wagonjwa wa kiume kijunungwa, unamwambia funikeni vyakula.
Mm. Mm. Mm.
Nafsi usiku ina njaa. Anakula vyakula huyu.
Mm. Mm.
Pamoja juzi mtu kakutwa anafungua jungu, maana huku si vyakula vyote kuna mapanya.
Mm.
Kwa hiyo tunaweka ile jiwe la mzani la kupimia unga tunafunika.
Mnaweka juu ya mfuniko. Mm.
Sasa kila chakula kinaisha.
Huyu watu marehemu anakutoka kuja kula marehemu huko. Sikasema kama anakula marehemu na wale.
Jamani.
He?
Ah.
Tunakurupuka usiku, jitu linakula. Mmenga sasa marehemu. Marehemu mbona hayayuki? Kaganda nga jamani washenta yana unguruma. Yeah, yeah. Sita marehemu anaongea kuwashata mtu mzima na akili za.
Mnamjua.
Mdada. Tunakaa naye tukamuuliza kama hujashiba usingesema.
Eti.
Kuliko kufungua sana marehemu kumbe anakula kila siku.
Ndio huyo anayekula basi anawafanya wajinga.
Pamba lakini sisi tuna imani hivyo. Hata chakula kimweka chini, tonge tunaweka na mboga juu. Marehemu wale. Mboga yani tonge kiondoka chini.
Eh.
Unamwekea na maharage juu, usimpe ubwabwa mkavu.
Mna.
Kwa tunakaza kujaza ubwabwa chini usiku anakula paka. Sasa kaja marehemu kaa nafsi zimekula. Yaani gea nafsi hiyo hiyo mimi ninavyoongea hivi sio bibi tu, watu wengi wanajua mwendo wa nafsi. We mwendo wa nafsi, mwendo wa marehemu.
Jamani.
Kwa sisi kila Alhamisi marehemu tunakuja kutembea. Kwa hiyo gea ndio hivyo.
Mwenzangu leo umeniacha hoi.
Hamna, ni kweli mimi watu wengi watakwambia mimi naongea hapa kama naongopa. Watu wengi watasema huu mchezo wa nafsi, usiku nafsi kutembea.
Wanajua.
Nafsi imetembea. Nafsi unasikia una hivi usiku unaota ndoto umegongwa na gari.
Eh.
Nafsi katoka kaenda Buguruni Sheli. Mipishano ya magari ndio kagongwa.
Kwa hiyo zile ndoto mtu anazoota ndo nafsi.
Ni nafsi yako. Kama watu wamekufa pale, sisi sio usiku watu wazima si wengi.
Jamani.
Unaambia hivi kuna wazee ambao kazi yao kushinda kwenye kahawa tu wao na kutafsiri ndoto.
Ah.
Kwa kimfano kama babu, mimi nimelala usiku nimeota nimekufa. Lakini kwenye kufa nataka kufunikwa na jeneza nimekurupuka. Akasema mwanangu, hiyo nafsi yako ilikutana na mitihani mizito. Yaani wewe ilibaki kidogo, yani ingefunikwa wewe huku duniani wewe ndio nitolee. Kwa hiyo mlale na kuswali. Nafsi zikitoka zinahofia swala.
Wanatisha watu.
Gea sana tisha. Sisi na mimi mwenyewe watoto wanakurupuka usiku. Mama unawaijamazani jamani, nafsi. Nafsi zimerudi kwa kasi. Unawatuliza watoto mioyo. Unaambia tulieni. Nafsi yenyewe zimekwenda mbali. Si zimekwenda Manzese, si Kigamboni. Hiyo zinatembea usiku. Ndio maana kuna usiku natulia. Ukipita madirishani mwa watu wanaopumua baki, katu pale miili imelegea.
Watu wamelala.
Yaani pale miili sasa, yani kila kitu kiungo kimeachia.
Na nafsi naachia.
Na nafsi ndo naondoka inakuachia tena, unakwenda unapumua ovyo pa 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 kama radi pale mpaka nafsi wewe hata jirani akicheka nje umsikii.
Usikii chochote.
Utahadithiwa kesho. Tangu jana dirisha lako limetokea hili. Ndio maana unaambiwa mijibu kufuga ovyo.
Mambo ya kijiwe nongwa.
Nafsi ndio ishatoka hapa katikati ya uwanja, mijibu ashu.
Wanakula.
Wewe tena dogo, mama jamani kaja amka. Ndo kalala hivyo sita. Au nafsi yake imekwenda nani kwa mnyamani. Maana kwa mnyamani migari hailali.
Ndio imegongwa na gari.
Imegongwa na boda boda. Utakuta ya kwa sisi ndo tuna imani hiyo. Ndio maana usiku tunafunika maji yetu. Tunafunika vyakula vyetu.
Kwa hiyo mnaogopa na chakula nafsi isiingie kwenye chakula.
Nafsi inaweza ikala ikavimbirwa, ndio kuta jitu zima limetoa haja kubwa usiku. Shashiba. Kiluiza mimi nimeota ndoto. Utakuta jitu ngege limekaa, ukisali linaongea na cheka ovyo, mnakurupushana. Anye mbona nacheka?
Anacheka.
Basi nafsi imekutana na furaha. Imekuta mbali na za kulia, mama nafsi imekutana na msiba. Mara chali kimya, anye mshikeni moyo, nafsi imegongwa. Kumbe mtu mzima na kurupuka, mzee mimi nilikuwa naota niko milimani, niko hivi. Kwa hiyo yote ni nafsi.
So ndoto.
Sio ndoto, ni nafsi zinatembea. Lakini sasa nafsi inapokuwa na njaa, nafsi inatafuta na kwenda Gongo la Mboto, inatamba tamba. Ndio sanga unaota ndotoni, mama niko Gongo la Mboto, mama niko Pakistan, mama niko mama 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 mama. Yeah! Nafsi imekutana mtihani, imekimbia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya nafsi.
Basi sawa.